Wapenzi watazamaji, tunaendelea kupata mrejesho kwa wabunge mbalimbali katika hii semina ya Trademark kuhusiana na kuboresha mazingira ya biashara nchini Tanzania, na hapa nazungumza na mbunge ambaye atajitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge kutoka mkoa wa Lindi. Kwanza nishukuru sana katika hii semina imekuja hapa na imetuletea mafunzo ambayo sisi kwa kweli tunayo mengi ya kuzungumza. La kwanza ambayo mimi nimeona tunahitaji kumsaidia rais kutokana na sasa hivi rais ana uchungu na nchi yake na maendeleo ya Tanzania. Lakini mimi katika changamoto ninazoziona, kwa mfano sasa hivi tuna miradi mikubwa ya Stiegler's na SGR. Lakini tunashangaa watu wanaagizia sementi nyingi nje wakati tuna viwanda vyetu kama Dangote. Matokeo yake balance of trade inakuwa ni tofauti na tunavyotegemea. Haiwezekani tuwe na viwanda na uwekezaji mkubwa nchini, lakini sementi inatoka kutoka nje, na ukichukulia sasa hivi dola iko juu sana, ina maana tunaifanya nchi ina run in a loss. Hivyo kwa maana moja tunahitaji kumsaidia rais kwa kumwekea miundombinu ambayo yeye itazidi kumuongezea nguvu ya kuisaidia nchi hii iweze kukimbia. Ama la, tutakuwa tunamdanganya na kumwambia vitu ambavyo sivyo, ili baadaye yeye atajikuta hatujamsaidia katika hivyo. Ili tumsaidie rais, tuwe wa kweli kwa tunahitaji kushikamana wa Tanzania kwa kufanya kitu kimoja, kumsaidia Mheshimiwa Rais, iwe katika viwanda, iwe katika biashara. Mfano, tumeleta biashara kusema watu watapewa kadi ya shilingi 20,000, lakini mfanyakazi wa kawaida, mjasiriamali, machinga wa kawaida kwa siku anatoa shilingi 500. Akitoa 500 ina maana kwa mwezi anatoa shilingi 15,000. Kwa mwaka anatoa shilingi 180,000. Hivyo kwa kutoa shilingi 20 serikali inapoteza mapato ya shilingi 160,000. Sasa zidisha kama kuna wafanyabiashara milioni 5, it's a loss. Hivyo tufike mahali tukae na rais, tumwambie kitu ambacho ni sahihi, ili anapotaka kuongea aweze kuisaidia nchi iweze kusema 1 2 3. Lakini anapoongea rais, anapoongea DC, panakuwa na mkanganyiko hapo. Matokeo yake wananchi wanakuwa confused, halmashauri zinakuwa confused, wajue waende wapi, watoke wapi. Pakiwe mfumo ambao utamsaidia rais, na sisi tuko naye pamoja, tutamsaidia kwa kumwambia 1 2 3. Sisi ni wazoefu, tumeshakuwa katika bunge miaka mingi, tunajua uzoefu wa kujua kwamba tukimwambia hili kuna 1 2 3. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru sana.